Nijiegeshe sasa, yani hapa ndio sehemu ambayo niweke kambi, kesho nikiamka nataka nione mji mwingine, nikaombe chochote.
Mm. Okay.
Sasa kipindi nimekaa pale, mbalamwezi ikatoka. Nikaa naingiza hivi mfukoni, natoa pakti langu la nini?
Mm.
La sigara, nifanyaje?
Uvute ile moja iliyobaki.
Ya nivute.
Mm.
Kipindi sasa nimeingiza hivi kutoa kwenye pocket ya mfuko wa hapa chini, nikashika humu vitu fulani.
Mm. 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 Mm.
Unajua zile kaptula za zamani za pocket, mkono uko ukiingiza hivi unafikaga hadi kwenye pindo hili wa ndani, ya huu wa ndani unakuwa mrefu.
Yaani mfuko wake ni mrefu. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nilivyoshika huu wa juu nikaona mbona humu nina vitu.
Mm.
So nikakaa vizuri nikaingiza.
Mm. Mm.
Eh bana,
Mm.
sijui, sina kumbukumbu mpaka leo vizuri.
Mm.
Lakini nilivyotoa hivi namulika kwenye mbalamwezi hivi, nilikuta kuna 2000 2000, 3000 3000 3000, 10,000 5000.
Mm. Mm. Mm.
Yaani nilikuta na hela.
Mm. Mm.
Sasa nilivyokaa vizuri, kwanza nikashtuka.
Mm.
Hizi ni hela, nikaangalia nina mtu hapa hamna.
Mm.
Nikasogea kwenye mwangaza vizuri
Yeah.
ili nipate upenyo wa mwanga vizuri.
Yeah.
Nikaanza kuzipanga 2000 mbili, 1000 moja, 5000 5, kuzihesabu kajikuta kama na 68,000 hivi mfukoni.
Mm. Okay.
Nimetembea nazo siku 8.
Mm. Ulikuwa hujui?
Yaani sina kumbukumbu kama nina hizo hela.
Okay.
Sababu ningekuwa na kumbukumbu ningetafuta hata hoteli au mgahawa ningeweza kwenda na kula.
Yeah.
Ya.
Mm.
Hapo hapo akili kaniambia hivi, kesho naenda Mbeya kwa mama.
Mm. Okay.
Yaani kesho panapokucha leo, kesho naamkia Green City.
Mm. Mm. Mhm.
Kwanza nikawaza, hizi hela nilikuwa nazo muda.
Mm.
Ila nikasema oya, kwanza nikakusanya vitu hayo, kuahirisha tena kukaa pale fegi nao mdomoni.
Mm.
Nikakusanya nikaweka hela, nikazichukua nikazifunga vizuri, nikaziweka.
Mm.
Sigara, sijui bange, pakti ya sigara nikaliacha pale. Bange nikaweka huku bange zangu 3.
Mm. Yeah.
Sigara yangu moja nayo.
Mhm.
Nikaamka sasa pale, huo huo muda, sikutaka tena kulala.
Yeah.
Nikaanza kutembea bana hapa ninachokiwaza kwa sasa hivi natafuta lami.
Okay.
Nipate lami ndo nitapata mwafaka wa gari, nitapataje?
Yeah.
Nikaanza kutembea kwa spidi sana.
Mhm.
Nikatembea, nikatembea, nikatembea.
Mm.
Kipindi hicho pikipiki au bodaboda walikuwaga wananyongwa sana.
Yeah. Okay.
Yaani wanauliwa sana watu wanachukua bodaboda.
Wanaporwa.
Ya. Kwa kukuaga yani kuna usakalanye sana, usakaji sana wa watu wanaoibia bodaboda.
Eh.
Sasa nimefika sehemu fulani hivi,
Mm.
nikaona tochi nyingi, tochi zinapita.
Mm.
Nikasema hii nini, walinzi au?
Mhm.
Nikaenda sehemu.
Mm.
Kwenda hiyo sehemu,
Mm.
nifika hiyo sehemu bana,
Yeah.
nikajificha. Sawa? Nikajificha hiyo sehemu. Nilipojificha hiyo sehemu,
Mm.
nikasubiri wale watu wapite. Kweli watu wakapita, wako wengi.
Mhm. Yeah. Yeah.
Wanafyeka fyeka, wanakuwa wanafyeka hivi.
Mm.
Wanaambizana, walikuwa wengi, walikuwa 5, walikuwa 10 bana. Yaani nasikia kelele fulani hivi
Mm.
za shari.
Yeah.
Nikasema hapa, yani nikitoka hapa nimeisha.
Mm.
Hapa tauliwa. Nikajificha pale kabisa. Yaani tena ili kwa ule uoga kabisa ule kwamba hichi ni kifo.
Yeah.
Nikakusanya na shati langu nikajifunika kichwa kabisa, nikainama hivi.
Mm.
Nikatulia pale. Nilitulia pale kwa muda kama wa saa moja kabisa.
Okay.
Niko lile lile eneo paka sauti zikapotea, paka yani pakawa pametulia.
Kimya.
Nikaamka pale. Na mimi nilivyoamka pale nikaamka kwa kukimbia.
Mm.
Kwa nikaamka nakimbia.
Mm. Mm.
Nilikimbia sana.
Okay.
Kwa mbali sana, yani kutoka kama hapa tuseme ni poli.
Mm.
Mwanga ukipiga wa sehemu, ukipiga mwanga unamulika, unauona.
Mm. Yeah.
Giza ni kali.
Mm.
Kwa ule mwanga ulivyomulika nikaona ni pikipiki inatoka sehemu inaenda sehemu.
Mm.
Kwa mimi nikaifuatilia ile njia, nakimbia sana kwamba ile pikipiki nitakiwa nikakutane nao barabara ile ili iliweze kunivusha kutoka hapa.
Mbele. Mm. Yeah.
Aise, nilikimbia sana.
Mm.
Ikafikia sehemu ile pikipiki sikuisikia, siioni.
Okay.
Kumbe kuna bonde, ile pikipiki kuna bonde inaingia afu inakuja kushika barabara tena.
Mm.
Sasa mimi nilivyokimbia nimefika hadi kwenye ile bonde, nikavuka mimi nikalipisha ile bonde nalivuka hivi.
Mm. Mm.
Mungu sio Asumani.
Yeah.
Pikipiki inatokea mbele yangu kama hapo hivi.
Drrrr, inapanda ile bonde drrrr, inakuja pale.
Mm.
Hii hapa. Nikasimamisha boda boda. Akasimama.
Mm.
Kwanza nikapumua, kifua kimebana sababu ya sigara, moshi, si unajua?
Okay. Mm. Yeah.
Yeah. Nikapumua pale, akaniambia vipi? Nikamwambia safi. Nikatoa bange nikawasha. Akashtuka. Boda boda akashtuka.
Eh.
Akaniambia vipi tena? Nikamwambia safi. Oh, anataka unipeleke Nyegezi.
Mm.
Sema Nyegezi? Wewe unatoka wapi?
Mm. Mm.
Nikamwambia natoka kumcheki babu hapo.
Mm.
Toka kumuona babu eh. Naomba hela kwanza.
Mm.
Nikamwambia kutoka hapa hadi Nyegezi shilingi ngapi?
Yeah.
Akaniambia shilingi 5,000.
Mm.
Nikamwambia sawa. Nikazama mfukoni nikatoa kale kaburungutu kangu kwa 68,000.
Okay.
Nikachana hivi, nikampa 5,000.
Mm.
Akaniangalia akaniambia sawa, kaa twende. Hapo ndo akaa kama vile ameniamini kidogo.
Okay.
Huku napuliza bangi yangu. Yaani kwenye pikipiki naenda napuliza bangi. Akaenda ananiuliza, unaitwa nani?
Mm. Mm.
Nikamwambia mimi, nikamdanganya jina.
Yeah.
Naitwa Sadi.
Mm.
Naitwa Sadi, unatoka wapi? Natoka kumcheki babu yangu ni mganga.
Mm.
Ah, unatoka kwa mganga yule fulani fulani.
Mm.
Mimi simjui mtu yoyote, ila nilivyomwambia hivyo, akana mjua kuna mganga hayo maeneo.
Yeah. Okay.
Sema natoka kwa mganga fulani fulani, nikamwambia natoka kwa huyo babu. Ni babu yako eh?
Mm.
Ah, babu yule ni hatari yule. Yule babu kwenye dawa, ukienda kwenye dawa kama za kupotelea, unataka kupotea.
Okay. Mm.
Ah, yule babu yule yani yule unaenda unamuomba dawa unapotea mapema.
Okay.
Mimi mwenyewe mtu akija vibaya hapa hawezi kuniona.
Ah, okay.
Nikamwambia basi sawa.
Eh. Mhm.
Niwaishe Nyegezi.
Mm.
Pikipiki ilitembea umbali mrefu sana.
Mm.
Mpaka tunafika. Cha kushangaza mimi nimepitia huku, lakini imeenda kutokezea chini ya Buongwa, yani chini ya lami ya Buongwa.
Mm. Eh.
Sawa?
Mm.
Chini ya lami ya Buongwa kule chini.
Eh.
Ndio pikipiki ilipokuja, yani ilipokuja kuitafuta lami tunatokea Buongwa kwa chini kule.
Ah, okay.
Sawa?
Tofauti na siku ya kwanza ulienda kuvutia wapi Goma sijui wapi.
Tofauti na mimi nilipopitia huku nilikuja kutokea huku.
Mm. Okay.
Kwa hiyo nilitembea kumbe, yani kwamba ni lami, ningetembelea lami ningekuwa nimefika mbali sana kwa siku 8 nilizotembea.
Yeah.
Basi jamaa akanileta kufika hivi nanili Nyegezi, nakuta na gari ndo zinataka kutoka sasa, hiyo saa 12:30 hiyo.
Mm. Mm. Okay.
Nikamwambia konda, bana nataka kwenda Mbeya.
Mm. Mm.
Akaniambia una hela Mbeya 53,000.
Mm.
Nikamwambia 50,000 Bunda Express Mbeya 53,000.
Okay.
Nikamwambia 53,000.
Mm.
Baza mimi sina. Baza ni 30,000 tu. Akaniambia 30,000 hamna, baki stendi.
Mhm. Mm.
Nikamwambia baza niangalie na mimi mdogo wako yani.
Yeah.
Nataka nikamuone mama yangu ni mgonjwa sana Mbeya.
Yeah.
Akaniambia basi ongeze 15,000. Nikamwambia sina blaza.
Mm.
Akaniambia ongeze 10,000. Nikamwambia sawa.
Mm.
Kaingia nyuma ya gari nyuma kidogo, nikarudi na 40,000.
Mm.
Nikaenda nikaangalia hela ili asione natolea pale hela.
Yeah.
Nikampa ile 40,000, akaniambia ingia ndani.
Mhm. Okay.
Nikaingia nikakaa pale.
Mm.
Nikakalishwa karibu na dereva.
Mm.
Nikalishwa karibu na dereva pale, nikakaa kwenye kirungu pale.
Mm.
Kuna sehemu inaunguza sana pale, afu kuna wanaekaga kagodoro kadogo pale.
Eh, kama yeah.
Kwa hiyo nikakalishwa pale kinyonge sana, yani kwamba huyu abiria sio abiria, yani huu ni msaada huu tumetoa.
Mm. Eh, angalia.
Unaona?
Mm. Mhm.
Huu ni msaada tumempa tu.
Kwa vumilia.
Kakaa pale ndugu yangu, gari ikaimba pale.
Mm. Okay.
Ikaanza kutoka, gari ikatembea, nikasema hapa nataka nikamuone Maza.
Mm. Mhm.
Hapa naenda kumuona Maza, afu zone tarudi tu.
Mm. Okay.
Yeah.
Mm.
Gari ikatembea. Siku ya kwanza tukalala njiani.
Mm.
Yeah. Siku ya pili tukalala njiani.
Mm. Mm.
Sasa kabla ya siku ya pili tukaambiwa twende tukalale sehemu fulani inaitwa Makambako.
Mm.
Kwanza kufika Makambako, yani siku mimi napajua kwanza Makambako.
Mm.
Siku tunafika Makambako, basi likazimwa taa.
Basi lenu
Yeah.
ilikuwa limepaki.
Taa hapana, tunatembea, tunapita sasa hiyo njia.
Mhm. Yeah.
Likazimwa taa.
Mm.
Ile basi za ndani na za nje zile zile kubwa zinazowakaga zikazimwa, zikawashwa tule tudogo tule.
Mm. Okay. Mm. Okay.
Sasa mimi pale nikaa najiuliza,
Mm.
hapa kuna mchongo gani? Mbona taa zinazimwa?
Eh, inakuwaje? Na ni usiku.
Ni usiku na abiria hatuonani humu.
Mm. Eh.
Nilijifikiria, sikupata jibu zuri.
Mm. Yeah.
Sema sawa.
Mm.
Gari ikatembea, tukaenda tukalala Makambako mjini. Sawa.
Mhm.
Tukaambiwa anayeenda kulala guest, anaenda kulala wapi, anaenda kulala wapi alale.
Mm.
Kitu kingine cha pale Makambako kilichonishangaza, kuna wachawi wengi sana pale.
Mm. Makambako.
Ya, yaani kutoka unaishika Makambako unatokomea huko.
Mm.
Aisee, kuna wachawi sana pale.
Okay.
Ya. Kwenye basi mule mule kwenye basi nilikuwa nimetaka sasa kusinzia.
Mm.
Kwamba ngoja nihame hapa nilipokuwa nimekaa nitafute siti, watu wameenda guest.
Yeah.
Wengine wameenda wapi? Mimi sina hela ya kwenda guest.
Mm.
Hii hela itanifaa kwa mambo mengi.
Yeah.
Kwa hiyo ngoja niende nitafute siti moja nilale.
Mm.
Nikafika zile siti za backbencher, nikakuta kuna watu pia wameshalala.
Mm.
Nikakuta kuna ndoo moja, ndoo kubwa hii iko sehemu.
Mm.
Kwa ile ndoo nikaichukua ile ndoo nikaikalia, afu nikajiegemeza kwenye siti moja hivi.
Mm. Kuna ubavu wa pembeni hapa hivi.
Nipate sehemu nijiegeshe.
Yeah.
Kwa hiyo nikawa nimejiegemeza pale kulala.
Mm.
Nilikuwa nimejiegemeza pale kulala. Kuna mtu mmoja akanishika.
Mm.
Ni giza, hatuonani, akanishika hivi.
Yeah. Mm. Mm.
Lakini kiana muangalia simuoni, simuangalii.
Mm. Mm.
Sasa hivyo nishika nikaona amenikera, ananishika ananikera.
Okay.
Nikasimama kumwangalia, nikageuka, nikaangalia simuoni.
Mm. Mm.
Nikarudi kukaa.
Mm.
Nilivyorudi kukaa, nikasikia ni vitu nimeloana, kuna kitu nimekalia nimeloa.
Mm.
Ah, nasema hii nini bana?
Mm.
Sema sikujali sana, nikaichukua ile ndoo nikaikunguta hivi.
Mm.
Afu nikarudisha, nikauvua ule mzula wangu wa Kimarekani, nikafuta pale.
Yeah. Okay.
Afu tena nikakaa, nikauvaa.
Mm. Mm.
Kuna vitu vikapulizwa pale kwenye gari.
Mm. Mhm.
Aisee, niliwashwa sana.
Mm.
Yaani niliwashwa, niliteseka, yani sikusinzia, yani niliwashwa. Niliwashwa mpaka asubuhi, nilikuwa na maupele sana.
Mm. Mm.
Asubuhi.
Mm.
Maupele mengi.
Yeah.
Kitu nilichokuja kujua nilichokalia pale ni mbegu za mazambalawe.
Mm.
Wakati kipindi mara ya kwanza mimi nimekaa pale kulikuwa hamna zambalawe wala mtu aliyekuwa anakula zambalawe hayupo.
Mm. Yeah.
Ila nilishangaa nimekaa pale hiyo raundi ya pili nimekalia mbegu za zambalawe.
Yeah.
Ah, nikasema hii safari ni ya mateso sana.
Yeah.
Hii safari ni ya shida. Alafu kila mmoja amevaa bushori, kavaa gloves.
Mhm. Baridi.
Umeona? Yaani wana baridi, nikawa najiuliza mimi tu ndo sina gloves, sina socks, sina suruali ndefu.
Yeah.
Yaani watu wananishangaa.
Mm.
Paka kucha kwa shida sana.
Mm. Yeah.
Paka kucha.
Mm.
Ilipokucha mida ya saa moja moja gari tena ikaanza, wakaitwa watu, gari ikaanza kuimba kutoka pale sasa Makambako mjini kuelekea Mbeya.
Yeah. Yeah. Mm.
Gari katembea, kipindi gari inaenda kuna sister mmoja alikuwa amekaa siti ya pili ya mbele yangu.
Mm.
Mimi sasa nikaa ndo nimehamia siti yangu ikaa kwenye ile ndoo sasa.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nikaona hapa hapa mimi inabidi nikae hapa, kule naungua sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikakaa pale.
Mm.
Sister yule alipokuwa amekaa siti ya mbele kama hivi ya mbele yangu kama hivi.
Mm.
Akaa anashuka anaendaga kuchimba dawa, mimi sishuki.
Yeah.
Nilichofanya mimi nilinunua machungwa matatu kwenye gari.
Mm.
Matatu. Nikawapa 500.
Okay. Mm.
Wakanipa machungwa haya kwenye gari wakanipasia. Nikaa nakula meamenya kabisa vizuri.
Mm.
Nikaa nakula yale machungwa. Yule sister sijui akaa ananiona mbona huyu jamaa kuanzia tumeanza safari ashuki kula.
Yeah.
Atumuni anakula.
Mm.
Sijui naye alikuwa anafikiria nini.
Mm.
Kumbe mimi hela yangu nina budget pale.
Okay.
Yeah. Natembea ile gari, yule sister kana anahamisha line ya simu kutoka kwenye simu yake nyingine kuweka kwenye simu ndogo, simu kubwa sijui ilizima.
Mm. Yeah.
Sasa gari ikagonga bams.
Mm.
Ilipogonga bams ile gari, ile line ikaruka, ikadondoka.
Mm. Ikadondoka. Mm.
Aisee, yule dada alitafuta sana ile line, akaikosa.
Yeah. Mm.
Na mimi nilijaribu kuiangalia mara ya kwanza nikaikosa.
Mm.
Basi gari ikatembea, ikatembea.
Yeah. Mm.
Lakini baada ya muda nilikuwa
Mm.
nimekaa hivi, nimekaa na shangaa shangaa mule kwa gari, nikaiona ile line kwa upande fulani imedondoka.
Yeah.
Yule dada ameitafuta sana amechoka.
Mm. Yeah.
Nikaiona mimi.
Mm.
Nilivyoiona nikatulia. Baada ya muda gari imepunguza punguza mwendo, nikaingia chini ya siti, nikaivuta ile line.
Mm. Mm. Mm.
Na yeye ananiona yule dada ananiangalia sasa amekaa hapa, mimi nimekaa huku.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo nilivyoitoa nikampa dada, line yako hii hapa.
Mm. Mm.
Alinishukuru sana.
Mm.
Yaani alinishukuru mno. Nikamwambia asante mdogo wangu.
Okay.
Ndo akaniuliza mbona wewe tunashuka kuchimba dawa ushuki, tunashuka kula ushuki kula, una nini?
Mm. Mm. Yeah.
Nikamwambia hamna, mbona mimi niko poa.
Mm.
Inaonekana una mawazo sana. Pia hamna, mimi niko standard.
Mm.
Unaenda wapi?
Mm.
Nikamwambia naenda Mbeya. Mbeya sehemu gani?
Mm.
Nikamwambia Mbeya Kyela.
Mm.
Ah, sawa.
Mm.
Hamna shida. Karibu Mbeya, mimi naishi Mbeya ila naishi Tunduma. Nikamwambia sawa sister.
Okay.
Basi gari ikaenda.
Mm.
Tukafika Nane Nane mida ya saa 3.
Mm.
Mbeya Nane Nane.
Asubuhi.
Ya, tukafika saa 3 pale.
Mm.
Tulipofika ile saa 3 pale, yule dada akawa anashukia pale. Ila kipindi anashuka yule dada akaingia kwenye pochi yake, alinipa 5,000.
Okay.
Yule dada akaniambia si ungeniambia zamani hata nikupe hela ya kula.
Mm.
Baada ya yule dada kunipa 5,000
Yeah.
akashuka pale Nane Nane.
Mm.
Aliposhuka Nane Nane,
Mm.
mimi nikataka gari iende mpaka Tunduma mjini.
Okay.
Lakini nilipofika pale sasa nikaulizia pale, nikamuuliza kwani hizi hamna gari ambazo hapa naweza nikapata zinanipeleka Kyela?
Mm.
Akasema gari za kwenda Kyela zipo, angalia Costa zile pale.
Yeah.
Basi nikamwambia asante sana sister, akatembea.
Mm.
Mimi nikashuka na 5,000 yangu alionipa sister.
Yeah.
Cha kwanza kabisa nilishuka na baridi sana. Nasikia baridi ya hatari yani.
Mm.
Mida ya saa 2 asubuhi hivi. 2 saa 3 mida hiyo. Fika pale nikaenda dukani nikanunua sigara moja.
Mm.
Nikaipiga mapafu kama 4. Lakini nikasikia bado baridi ni kali sana.
Bado ipo.
Yaani kali.
Mm.
Sikuimaliza ile sigara, nikaizima, nikawahi kwenye gari.
Yeah. Okay.
Fika pale kwenye gari nikamwambia konda kutoka hapa hadi Kyela shilingi ngapi? Akaniambia 5,000.
Yeah.
Nikamwambia sawa. Lakini sijui ni kwa ile hali ya uchizi, yale magari niliyokuwa yani nilipopanda kwenye gari tunaenda, nilikuwa nakutana na magari kama yale yanayochukua watu, unaona watu ambao wagonjwa kama hizi ambulance nini, yani nilikuwa nakutana na gari fulani zina tinted nyeusi, zina yani tinted nyeusi zina ving'ora nini.
Mm. Yeah. Ambulance, yeah. Yeah, yeah.
Sasa mimi nikaa najifikiria, hao wanataka kunikamata mimi, wananifuatilia hii gari ninapoenda.
Mm. Okay.
Mbona kila ninapotoka nakutana na hizi gari?
Mm.
Sababu nilitangatanga sana Mwanza.
Yeah.
Gari ikatembea, nikaona hawa wananitafuta mimi hawa. Yaani akili yani ikanituma hivyo, nikashuka.
Ukahisi ni wewe. Yeah, yeah. Mm.
Kwamba ngoja nishuke, nibadilishe tena usafiri.
Usafiri. Mm.
Nikashuka, nikatembea, nikatembea umbali mrefu sana.
Mm.
Hapo nishaanza safari ya kwenda Mbeya, ya kwenda Kyela.
Yeah. Okay.
Nikatembea umbali mrefu sana. Nilipotembea ule umbali nikapata kituo cha bodaboda.
Mm. Yeah.
Kamuuliza bodaboda au ya kutoka hapa hadi kijiji fulani kinaitwa Mababu
Mm.
ni bei gani? Jamaa akanitajia bei mkazi sana, akaniambia 15,000 kutoka hapa.
Yeah.
Kwa hiyo mpaka pale nikajiongeza, kumbe niliposhukia ni mbali sana.
Bado ulikuwa bado.
Yaani ni mbali sana.
Hey. Hey.
Sasa mfukoni nilikuwa nimebakiza kama ile 5,000, nilikuwa na 5,000 nyingine.
Okay.
Kwa ile 5,000 niliyolipa kwenye gari yani nimelipia bure, yani kutoka kama hapa tuseme labda Mwanza unatoka labda mjini na Sinai.
Mm.
Ya, yani ni karibu, yani hujafika hata Igoma wapi hujafika.
Eh, ni karibu sana. Eh,
Nikajilaumu sana.
yeah.
Ila sikuwaza, nikasema ngoja huyu boda hii 5,000 kule nyumbani nitawakuta wenyeji watamuongezea nini?
Nyingine.
Nikamwambia bana, mimi nipeleke, mama atakuongeza hela nyingine.
Mm.
15,000 nikamwambia yeye.
Mm.
Pikipiki ikawaka bana.
Mhm.
Ile pikipiki huwezi kuamini ilitembea muda mrefu sana.
Masaa au dakika.
Ilitembea muda mrefu sana. Yaani ilitembea mpaka nakuja kufika, kwanza nikapotea kijiji ninachoenda.
Eh.
Akanipeleka kijiji kimoja kinaitwa Matema.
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 Ulipotea wewe kwa maelekezo yako au yeye?
Yaani nilipotea mimi kwa maelekezo yangu, naye hapa jui Mababu.
Na eh.
Umeona?
Mm.
Kwa mimi nikapotea, akanipeleka Matema.
Mm.
Matema kule ndo nikaanza kuhoji sasa watu kwamba Mababu ni wapi.
Mhm.
Watu ndo wakaanza kuturudisha. Jamaa akanipandishia dau.
Kaongeza.
Nikamwambia wewe utaniongeza 5,000.
Eh. Eh.
Hapo nikasema huyu jamaa ataniona. Nikamwambia hem, twende tutajua huko mbele. Ili mradi nifike.
Eh. Ufike.
Yeah.
Yeah.
Nimekuja kufika pale mtaani sasa, nafika hivi nakuta trekta zinatengeneza barabara.
Mm.
Nikamuuliza contractor mmoja anaendesha anaelekeza trekta pale kutengeneza barabara.
Yeah.
Akaniambia ukipita hiyo njia hapo ndo unatokezea senta kubwa ya mababu.
Okay.
Nikamwambia, akaniuliza ukifika hiyo senta kubwa ya mababu si unapajua unapoenda?
Mm.
Nikamwambia ya, nikifika hapo napajua napoenda.
Mm.
Akasema sawa.
Mm.
Pikipiki ikashuka mpaka pale.
Mm.
Nilipofika pale nikapajua sasa, ndio nikapata ramani nzuri.
Ah, yeah, unapo yeah.
Wapi naenda, mji gani naelekea. Nikamwambia nyoka na hii barabara, akanyoka.
Mm. Mm.
Pale mtaa anaoishi mama
Mm.
tuna mashamba makubwa sana ya mikokoa, makubwa mno yani.
Okay. Mm.
Ya. Kwa hiyo nilipofika pale nikamuelekeza tunapopitiaga umbali, tukazunguka, nikamwambia nyumba imo humu katikati ya haya mashamba.
Mm.
Lakini twende tupitie barabarani, barabara nzuri ambayo itatusumbua kupita humu kwenye mapoli sio vyema.
Yeah. Mm.
Kwa tukapita mpaka pale ile barabara, nikamwambia paki pikipiki tusogee.
Mm.
Yaani haitufikishi nyumbani pikipiki, inaishia tena nje ya mashamba.
Okay.
Kwa hiyo tukashuka tukatembea mpaka pale.
Yeah.
Kufika nikamkuta bi mkubwa hayupo.
Okay.
Nikamkuta bi mkubwa hayupo, nikawakuta wadogo wadogo zangu kama wawili.
Mm. Yeah.
Kauliza mama, akaniambia mama ameenda chache.
Mm.
Ameenda chache.
Mm.
Da. Sawa. Nani yupo huko chini? Akaniambia huko kuna sister, yani kuna sister ameolewa na mdogo wake na mama.
Mm. Mm.
Sijui nimuite nani, mama mdogo eh? Ya.
Yeah.
Ya, ameolewa na mdogo wake na mama, la wa tumbo tofauti.
Mm. Okay.
Nilipofika pale nikamwambia kamuiteni, wakaenda kumuita.
Mm.
Akaja, vipi je? Na huku tena?
Mm.
Nikamwambia ndio nimefika. Umekuja na nini? Mbona umechakaa sana?
Mm.
Nikamwambia hamna. Naumwa sana.
Sana. Mm.
Hebu una namba ya mama? Akasema yeye, ngoja nimpigie. Akampigia simu, bi mkubwa apokei simu.
Mm. Mm.
Alipokuwa apokei simu, basi nikamwambia hebu niazime 10,000 hapo nitakupa baadaye.
Mm.
Nikijua na mimi na ile 5,000, huyu nikimshikisha 15,000 hawezi kukataa.
Yeah. Ndio. Hawezi kuchomoa.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo nikachukua ile elfu, akaniletea ile elfu, akaniambia na mimi ndio nilikuwa na ile 10,000 nataka baadaye nikaeme. Nikamwambia wewe naomba nitakupa.
Mm.
Yaani nikajiaminisha kama ana hela, ila ili akija bi mkubwa nitamueleza ya.
Yeah. Atamaliza. Mm.
Akaja yule dada akaja na ile hela nikaiongeza na ile 5,000 nikampa.
Mm.
Jamaa akagoma.
Mm.
Nikamwambia sasa mwanangu tutafanyeje, mimi hapa sina hela nyingine afu na mama hayupo.
Mm.
Jamaa akasema mimi nitakaa hapa hapa.
Mm.
Nikamwambia hapo nachelewesha hela yako kupiga hela.
Yeah.
Wewe ungeenda kupiga hela au basi utarudi hata baadaye. Akasema mimi siwezi kurudi huku ni mbali sana.
Mm. Mm.
Nikaona huyu namfanyaje huyu.
Mm.
Nikaangalia pale nyumbani nikakuta amevuna mikungu mingi sana ya ndizi.
Okay.
Ndizi sukari zile ndogo ndogo.
Yeah.
Nikautoa mmoja nikamwambia basi kwenye hela yako huu unaenda kauze mjini 6,000
Mm. Yeah.
huko mjini Mbeya.
Uongezee hapo.
Ongezea hapo.
Mhm.
Jamaa kutosa, akalakala kwanza ndizi mbili zikamnogea sijui nini.
Eh.
Jamaa akachukua ule akaufunga kwenye pikipiki yake kaenda.
Akaondoka.
Nikaingia ndani.
Mm.
Nilivyoingia ndani sasa kuna mzee mmoja ambao anaishi kwenye yani utawala wa ile ardhi ya babu yangu sasa pale kwao na mama.
Mm. Yeah. Mm.
Yule mzee namkubali sana yule mzee.
Mm.
Siwezi kumtaja kwa jina ila namkubali sana.
Sawa. Mhm.
Yule mzee bana sijui alihisi nini huko alipokuwa.
Yeah.
Akaja afu ni mlevi sana. Anakunywa mbege hizi nini.
Mm. Mm.
Ya, akaja. Na kamsikia huko polini anakuja anaongea.
Yeah.
Nina mgeni, nina mgeni.
Mm.
Nina mgeni, yani anakuja huko anaongea yeye mwenyewe.
Anaongea njia nzima.
Ya, polisi Mwangwi.
Eh. Eh.
Nasikia nina mgeni. Nikajiuliza huyu mzee wangu huyu ni babu ambao aliachwa na babu yangu, yani aangalie
Mm. Msimamizi wa mali nini na watu watakao kuwepo
aangalie pale, yani yeye ndio mzee sasa.
kama wa ukoo kwa upande ule fulani. Mm.
Anasema nina mgeni.
Mm.
Akafika hadi pale.
Mm.
Kufika mimi nimo ndani.
Yeah.
Akaniita jina la babu ambao ni jina langu mimi.
Okay.
Johnson Mikidadi Junior.
Mm.
Yani kwa kelele sana. Johnson.
Eh.
Nikatoka naam. Akasema nimejua umekuja.
Eh.
Nimejua.
Sasa mkononi kwake ana kibangili hivi. Akakiwa anakishika hivi. Akasema hivi, pole, ananiambia sasa. Pole sana. Anakizungusha kile kibangili Kwake, ya.
kikiwa mkononi mwake. Okay.
Akasema, bana, una matatizo sana wewe.
Yeah.
Una matatizo sana.
sana
Na wewe hapa sio umejileta, wewe umeletwa.
Okay.
Umeitwa na mizimu ya kwenu, upande wa mama yako. Njoo kwanza. Huko anazungusha ile nini? Ile bangili.
Bangili yake.
Akanivuta, akanishika mkono. Akanipeleka umbali wa kutoka kama hapa hatua kama 10. Kakuta makaburi mawili. Sijai kuyaona.
Okay.
Akaniambia ili ni kaburi la bibi yako, ili ni kaburi la babu yako. Na wewe babu yako ndo mwenye jina lako. Kwa hiyo wewe hapa huko kwako.
Uko nyumbani.
Umeona?
Yeah.
Akaniambia unapotembea ni ardhi yako.
Okay.
Umenielewa? Umeona bibi yako alipolala na babu yako? Nikamwambia ndio. Akaniambia basi njoo. Tukarudi. Akaniambia najua umechoka sana.
Yeah.
Na najua huko ulikotoka una mengi sana. Ila haina haja ya kunihadisia.
Okay.
Kila kitu mimi ninacho. Huko anaizungusha. Yaani kama vile anaona.
Bangili yake.
Umeona?
Kila kitu.
Mimi mwenyewe nashangaa na anavyoniambia hivyo.
Yeah.
Akaniambia afu leo utalala sana. Yaani leo hiyo mida ya saa 8 hiyo mchana. Utalala sana, yaani usingizi wa leo utakaolala ni usingizi wa hatari. Yaani utasinzia mno. Nikamwambia sawa mzee. Akaniambia nenda kaoge. Afu kapumzike. Kuoga penyewe mnaogea mtoni, yani kwenye lile poli unaingia mule, maji yanatoka kwenye mto fulani yanapita mule, kwa hiyo mule ni nyumbani, unaingia tu mtoni pale.
Naoga.
Napiga maji. Ya, nikapiga maji, nikamaliza kupiga maji nikarudi ndani.
Maji yanatembea?
Yanatembea, yanatiririka.
Okay, sawa.
Yeah. Kaoga nikamaliza nikaingia ndani. Nikaingia nikasema ngoja nijiegeshe afu nije nitafute nini? Msosi.
Yeah.
Yaani ile kujiegesha bana nilisinzia mno. Yaani nilisinzia sana. Kuanzia saa 8 nakuja kuamshwa saa 4 usiku, muda wa kula chakula cha usiku.
Okay.
Lakini namkuta yule mzee yuko pale na mama wanazungumza.
Okay.
Kaka kaka. Na dogo langu mmoja hivi. Amka ule, nikaamka. Mzee naye nikamkuta yuko anaongea na mama pale. Mama kwanza akaniona akaanza kutoa machozi. Akamwambia bi mkubwa usiwaze. Akamwambia mbona umekuja bila kueleweka? Begi liko wapi? Mizigo iko wapi? Yaani umefunga safari ya kuja. Mbona asielewi? Huko kaka yako anasema umechanganyikiwa. Umechizika. Una siku ngapi haupo nyumbani? Ulikimbia, umeshakutafuta, ashatuma rafiki zako wengi sana kukutafuta, hawajawahi kukuona.
Yeah.
Lakini amepiga simu. Kaka yako, simu yako uliiacha kwa kaka yako Devi, yule uliokuwa unauza naye nguo. Sasa ndio nikapata akili. Kumbe ile simu siku zote nilipokuwa nimeenda kwenye lile jiwe kule, nilipokuwa nimetoka kule, nilienda kuiacha pale kwenye lile jiwe kwa yule jamaa nilikuwa namsubiri aje, hayupo.
Muuza nguo.
Amepiga simu kwamba simu yako ameipata. Amekuta kuna umeshapigiwa sana, umetafutwa sana.
Yeah.
Nikachoka, nikakaa chini. Yule mzee akaniambia hivi, usiku huu huu njoo kula kwanza. Nikala. Kule unajua hawana sato wala sangala Ya Mbeya ni ziwa Nyasa Ya Nyasa na Tanganyika
Kule. Yeah. Tanganyika sijui, lakini Tanganyika si Kigoma.
Nyasa.
Basi itakuwa Nyasa.
Nyasa Matema Nyasa. Nyasa. Akaniambia wewe kula hizi mboga za kwetu tuzizoee.
Okay.
Kaangalia kweli ni visamaki fulani vina yani vidogo tu kama hapa. Yeah.
Vifupi.
Vina mafuta mengi sana.
Okay.
Yeah. Kala pale. Na dagaa ndefu ndefu tu kama za Kigoma hizi, sio kama zetu.
Yeah.
Yeah, za bara. Kala pale.
Nikajisikia poa, mzee akaniambia twende huku. Tukaondoka. Akanipeleka kwake sasa.
Okay.
Ya, usiku huo Wa saa 4 saa 5.
Usiku huo?
Nipeleka pale kwake, nikaingia mule ndani, nikamkuta bibi, yani huyo bibi aliyomuoa ambao sasa hivi ndio bibi sasa. Ni ndugu yetu. Umeona, ndio maana kumbe alikabidhiwa kuangalia Kuangalia ule ukoo pale yule mzee, kwa sababu amemuoa pia ndugu yetu ambao mimi sisi tunamuita Glendi.
familia. Sawa.
Fika pale bibi akaniwa, karibu sana bana, karibu. Nikaingia mule. Akaniingiza kwenye kachumba kake kadogodogo hivi. Nikakaa. Nikakaa kwenye hicho kigoda. Nikakaa pale. Kukaa kwenye kile kigoda. Akaongea maneno, akaongea maneno ambayo sikuyafahamu. Kwa taratibu.
Okay.
Yeah. Ongea maneno ambayo sikuyafahamu kwa taratibu. Alafu akaenda kwenye upande wa kulia wa ile wa kale kanyumba. Upande wa kulia mimi nimekaa hivi, yakaenda huko. Akaenda akafunua kajitu fulani kama kajamvi. Alafu akachukua panga. Nikawaza ni vipi tena? Nataka kukatwa hata mkono au hii inakuweje? Mbona tena sielewi hii. Akachukua panga. Akatema mate kwenye mkono wake afu akajipaka lile panga hivi.
Mambo vipi? I hope uko poa, uko vizuri. Na nikukumbushe kidogo, unakumbuka wakati tunaanza kufanya vipindi kabla ya sasa hivi vipindi vya mikasa, mwanzoni kabisa tulikuwa tumeanza na makala za kihistoria. Huko ndani unakumbuka matukio ya muda mrefu sana, historia zile ambazo huwezi kuzipata sehemu yoyote ile, ndio tulikuwa tumeanza nazo. Na unakumbuka tulikuwa tumekwenda vizuri sana, ukafahamu mambo mengi ambayo ulikuwa huyajui, na mpaka leo hii mmekuwa mkiniuliza kuhusiana na stori za namna ile kwa sababu mnatamani zirudi. Sasa suluhisho limepatikana. Unaona hiki ni kitabu kinaitwa Ijue Historia, ni simulizi usizozijua. Kitabu hiki kimebeba makala kama zile ulizokuwa unazisikia, lakini humu ni mpya, zipo. Kuna matukio fulani hivi ambayo huwa yanatokea katika ulimwengu ambayo ni ngumu sana kuweza kuyasikia. Ni tofauti na watu wengine ambao wanatoa makala za kihistoria sijui nini. Huku wewe unakumbuka zile historia ambazo tulikuwa tunazifanya, ni matukio aina fulani ambayo ni ngumu sana kuyapata sehemu nyingine, so yako humu. Kwa hiyo kwa mfano hichi kitabu ni kitabu ambacho kimebezi sana kwenye ujasusi na usalama. Kitabu hiki kinaitwa Ijue Historia, so kiko tayari, kimetoka, ndo kwanza kipya. Kwa hiyo badala ya kupata zile makala kama zile, sasa hivi kila kitu kiko humu, kina story nyingi sana. So labda nikusomee kwa uchache tu hapa baadhi ya vitu vilivyoko humu ndani. Kwa mfano kitabu hiki kina kurasa 470 na kinaongelea historia za ujasusi, upelelezi, siri za dunia, ugaidi na uhalifu. Gharama yake ni shilingi 25,000 tu, na utaweza kukipata ukiwa sehemu yoyote ile ulimwenguni, uwe Tanzania, uwe nje ya Tanzania, uwe Afrika pia, kwa sababu kuna namna utaweza kukipata tu hata ukiwa uko nje ya Tanzania. Kwa hiyo ukiwa Dar es Salaam kupata kitabu hiki delivery ni free kabisa, lakini ukiwa nje ya mkoa wa Dar es Salaam maanake kutakuwa kuna gharama kidogo ya kuweza kugharamikia ili kukufikie hapo ulipo, na gharama itakuwa ni shilingi 5,000 tu kwa mtu ambaye atakuwa yuko nje ya Dar es Salaam. Sasa humu ndani kina vitu vingi sana hichi kitabu, sitaki kukifunua, lakini matukio yote unakumbuka yale matukio ya wezi waliotumia akili sana, ujasusi. Kuna siri nyingi sana ambazo waga zinatokea katika mataifa mbalimbali. Na ndio maana kila serikali unaambiwa ina siri, ikiwemo serikali ya Tanzania, na ni kila serikali. So humu ndani kinabeba siri nyingi sana, kina matukio mengi sana ya uhakika ambayo yapo. Sasa nikutajie namba ya simu ili uweze kupata hichi kitabu, na ziko namba tatu hapa. Namba ya kwanza ni Tigo, ni 0679 95 93 08. Nairudia, hiyo ni Tigo Pesa, 06 79 95 93 08. Na iko WhatsApp pia hii namba ambayo nimekutajia, lakini kuna namba ya Halotel kwa wewe ambaye unatumia Halotel, na namba ya Halotel ni 06 20 81 65 49. Nairudia tena 06 20 81 65 49. Lakini iko Vodacom pia.
Vodacom yenyewe ni 07 56 04 74 12. Nairudia tena 07 56 04 74 12. Na namba zote hizi zote zimesajiliwa kwa majina ya Maliki Ngoma. Yaani kama ikitokea tu sasa unataka kutuma pesa, kwa maana namba zote hizo, hiyo namba ya Tigo, Halotel pamoja na Vodacom, usajili wake ni majina ni Maliki Ngoma. Lakini pia iko namba ya unaweza ukaamua kufanya malipo yako kupitia akaunti labda ya benki, njia ya benki. So ukitaka kulipa ina maana itabidi utumie NMB, benki ya NMB, kupitia akaunti namba 42 71 00 38 85 9. Nairudia tena, hiyo ni akaunti namba ya NMB. So unaweza ukaamua kulipia kupitia benki, na namba ya akaunti ya NMB ni 42 71, nairudia tena 00 38 85 9. Na majina ina majina matatu. Kwa hiyo jina la kwanza ni Amina, la pili Juma, la tatu Shehe. Yaani hiyo namba ya akaunti ya benki ya NMB majina yake ni matatu, ambayo ni Amina Juma Shehe. Lakini pia unaweza kwa maelezo mengine mengi zaidi ukitaka kufahamu kwa uchache, unaweza pitia Instagram katika page ya Ijue Historia. Ingia Instagram, andika jina la Ijue Historia. So huko kuna mambo mengi zaidi. Zile story najua wengi mlikuwa mmeziulizia sana kuhusiana na hizi, na nikawa nawaambia zitakuja, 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 zitakuja. Sasa ziko hapa. Humu ndani kuna vitu vingi sana, kuna story nyingi, makala za kihistoria, yote ni matukio ya uhalisia ambayo yametokea katika ulimwengu. Yako mengi sana. Kwa hiyo chukua nakala yako,